Thalithan, hikma ya tatu, kwa nini tuswali? Kwa nini Mungu kaleta swala? Anasema an yattakhidha al-insanu minha sa'ata taubatin. Allah tabaraka wa taala amemletea mwanadamu ibada ya swala ili huyu mwanadamu aifanye hii swala wakati wake utakapofika iwe saata taubatin, ni wakati wa kutubia kutokana na dhambi alizozifanya baina ya magharib na kufika Isha. Ikifika wakati wa Isha, Allah amekuwekea wakati huo utubie kutokana na madhambi yaliyotokea baina ya magharibi na Isha. Na ukiswali swala ya Isha, Mwenyezi Mungu kakuwekea swala ya asubuhi uwe ni wakati wa kutubia kama umeteleza baina ya Isha na swala ya asubuhi. Ukiswali swala ya asubuhi, unakwenda sokoni huku na kule, macho yanaona mengi. Mungu kakuwekea dhuhuri, wakati huu uje kutubia yale uliyoyateleza baina ya asubuhi na Isha na dhuhuri, kadhalika dhuhuri na laasiri. Hikma ya ngapi hiyo? Ya tatu. Aliye na kitabu hizo hikma azihifadhi, aliyekuwa hana kitabu hizo hikma azihifadhi. Ukija ukaulizwa kwa nini Allah amefaradhisha kuswali, hikma yake nini? Uijue ile hikma ya kwanza, uijue hikma ya pili na hikma ya tatu. An yattakhidha al-insanu minha, afanye mwanadamu katika hii swala saata taubatin, ni wakati wa toba, yatubu fiha, atakayetubia ndani ya hiyo swala, amma yakunu qad iqtarafahu minal athami, kutokana na yale yaliyokuwa ameyachuma katika madhambi. Idhil insanu, kwa vile mwanadamu, mu'radun fi saati yaumihi wa lailihi likathirin minal maasi, kwa vile mwanadamu katika masaa ya usiku na mchana, imekuja kwa shadda muarridh, re na kisra, ndio mwalimu, re na kisra inafata hiyo shada, iko juu iko chini ya hiyo kisra, muarradh. Tayib, anasema li anna idhil insan, kwa vile mwanadamu muarradhun, kama kwamba hudhihirishwa, kama kwamba hupelekwa fi saati yaumihi, katika masaa ya mchana wake, walailihi, na katika masaa ya usiku wake, likathirin minal maasi, muarradhun likathirin minal maasi, huwa anapelekwa na yale masaa katika mengi katika maasi, allati qad yash'uru biha wa qad la yash'uru, dhambi ambazo wakati mwingine mtu anajua, wakati mwingine mtu hajui, lakini anakuwa kashaingia katika dhambi. Shafahamu? Wakati mwingine mtu anaingia katika dhambi hali ya kuwa anajua, wakati mwingine anaingia katika dhambi bila ya kujua. Fatakunu salatuhu, itakuwa swala yake almutakarriratu, yenye kurejea rejea, dhuhuri hiyo, laasiri hiyo, magharibi hiyo, isha hiyo, subhi hiyo, baina alhin wal akhar, baina ya wakati na mwingine inakuja swala. Faida yake nini? Hikima yake nini? Tathiran lahu, inakuja kumtaharisha mswaliji yule, min tilka almaasi wal auzar, kutokana na yale maasi na madhambi, swala inakuja kumtakasa. Tunafahamiana? Swala inakuja Kumtakasa. Waqad awdaha Rasulullah, na hili ameliweka wazi Bwana Mtume sallama dhalika fil hadithi alladhi rawahu Muslim, katika hadithi aliyoirawi Imam Muslim 668 katika sahihi yake, an Jabir bin Abdillah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtukufu wa darja, mathalu salawati lkhamsi, mfano wa swala tano, kamathali naharin, kama mfano wa mto, jarin, wenye kutembea, ghamrin, wenye maji mingi, ala babi ahadikum, mto huo wenye maji mingi, maji yenye kutembea yanapita mbele ya mlango wa mmoja wenu, yanapita mbele ya mlango wa mmoja wenu, kama kwamba kila mtu nyumbani kwake kuna mto unapita mbele ya nyumba yake. Sasa huyu mwenye nyumba yaghtasilu minhu kulla yaumin, akawa anakoga huyu mtu katika kila siku khamsa maratin, anakoga mara tano. Qala Alhasan, anasema mwana wa zuoni Alhasan, wama yubqi dhalika minaddarani, unafikiri akikoga mtu mara tano katika mto wenye maji mengi yasiyochafuka kwa siku anakoga mara tano, unadhania kwamba huyu mtu atabakiwa na taka? Jawabu lake linakuwaje? Hawezi kubakiwa na taka, eh? Basi mtu anayeswali swala tano, maana yake na yeye akizikamilisha swala tano, huyu mtu siku hiyo habakiwi na dhambi. Hiyo ndiyo hikma ya kuletwa ibada ya swala. Walidhalika qala taala, Mwenyezi Mungu mtukufu kwa sababu hiyo ndiyo akasema, utulu ma uhiya ilaika minal kitab wa aqimi salata inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Kwa nini? Wala dhikrullahi akbar. Tumefahamiana. Akiendelea kutusomesha shekhe neno ghamrun kathirul miyahi, addaranu alwasakhu taka, walmuradu huna, na makusudio ya hapa addaranu almaanawiyu, ni taka za kimaana, sio taka za kutafutiwaliwa usuguliwe nyumbani, sio taka hizo. Taka hizi hapa ni taka za kimaana. Wa huwa, na taka zenyewe, adhunubu, ni madhambi. Sawa. Wayadullu ala dhalika riwaya, wayadullu ala dhalika, inafahamisha kwamba sio taka za kusuguliwa na liwa, bali ni dhambi. Riwayatu Abi Hurairata radhiyallahu anhu inda Muslimin aidha, fadhalika mathalu salawati lkhamsi. Huu mfano wa mto ndio anasema huo ni mfano wa swala tano, yamhu llahu bihinna alkhataya, kwa kupitia swala tano Allah mtukufu huwa anafuta madhambi. Tumefahamiana? Kwa hivyo swala miongoni mwa hikima zake, Allah tabaraka wa taala anataka kuwafutia madhambi watumwa wake. Kwa hivyo ndio anataka katika kila wakati wa swala akukute katika swala, ili apate kukufutia dhambi zile ambazo ima umezifanya kwa kukusudia au ulizifanya kwa bahati mbaya. Allah tabaraka wa taala Yuko tayari kukusamehe. Kwa hivyo ufanye wakati wa swala kuwa ni wakati wa tauba. Sawa? Ufanye wakati wa swala kuwa ni wakati wa tauba. Na imekuja hadithi ya Bwana Mtume, idha salla ahadukum falyusalli salata muwaddi'in, mmoja wenu anaposwali aswali swala ya mtu anayeaga. Huenda swala yako ya Isha hii ikawa ndiyo swala yako ya mwisho. Kwa hivyo iswali vizuri sana, hapa ndiyo mahala pako pa mwisho pa kutubia. Umefahamu? Hiyo ni hikma ya tatu ya kufaradhishwa ibada ya swala. Rabian, hikma ya nne, wanadarsa wenzangu, antakuna ghadhaan mustamiran, hii swala iwe kama chakula endelevu. Swala iwe kama chakula endelevu, liaqidati limani billahi. Swala ni chakula cha kwenda kuilisha imani ya mtu. Swala ni chakula cha kuilisha imani ya mtu. Mtu kama haswali, imani yake hunyauka. Kama unavyomuona mtu asiyekula, huyo mtu hudhofu na hatimaye anaweza akafa. Basi kadhalika mtu asiyeswali imani yake inanyauka na hatimaye anaweza akawa kafiri. Tumefahamiana? As-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqama ad-din wa man hadamaha faqad hadama ad-din. Swala ndiyo nguzo madhubuti kabisa katika dini ya Uislamu. Mtu atajulikana kuwa Muislamu, kigezo cha kwanza cha Uislamu wake ni kuonekana huyo mtu anaswali. Sawa? Tayeb. Kwa hivyo swala ni nini? Chakula, sio cha kushiba matumbo. Chakula mustamiran, chenye kuendelea, liaqidati limani billahi, kwa ile aqida ya kumwamini Allah tabaraka wa taala, fi qalbihi, ambayo imani iko katika moyo wake huyo mtu. Fa inna, ndiyo mulhiyati dunya wa wasawisi shaitani min sha'aniha an tunsiya al-insana hadhihi al-aqida.